Sasa baba, mimi niwahi nyumbani.
Ndiyo mwanangu. Sawa mama, wewe wahi nyumbani, lakini mwanangu mimi nilikuita hapa, nilikuwa na maongezi na wewe. Maongezi yangu, kaja mumeo hapa, kaja kulalamika kwamba yeye ana matatizo na wewe. Ndoa yenu imekuwa vagranti hapo nyumbani, haieleweki. Tatizo nini?
Baba, kwa kweli sisi hatuna matatizo yoyote. Huenda labda tu hasira zake, sijajua na nini, ila hatuna tatizo lolote kwa kweli.
Lakini mimi mumeo namfahamu na ni kijana mmoja mtaratibu na ni mtu mzuri tu. Tangu mmeoana nyinyi sijawahi kupata kesi hata siku hii moja. Jana kaja amenipa malalamiko kama hayo kwamba yeye ana matatizo na wewe, na nikamuuliza akashindwa kuniambia. Nikaamua nikuite wewe uje hapa ili nitambue wewe na mumeo mna matatizo gani.
Hapana baba. Basi baba, mimi kwa kweli ni wahi, ila hatuna tatizo, labda ngoja nikamuulize vizuri ana shida gani.
Naam. Sawa, wewe nenda kamuulize, nataka muniletee jibu katika hayo mlioniletea hapa.
Sawa.
Nakusikiliza mwangu.
Mai, kweli.
Kweli.
Ah, si unajua tena leo siku ya mapumziko, leo nataka nifurahi na wewe mke wangu. Mama Kija. Niambie Kija kinasemaje hichi?
Akijambo kabisa.
Kweli? Natamani kisikilize kinasemaje.
Ninakusalimia.
Kweli eh?
Natumaini kizaliwa kitafanana sana na baba yake.
We, ndio maana nakupenda mke wangu. Yaani wewe bwana. Niletee mtoto mzuri bwana, mtoto mweupe mweupe kama wewe mama yake.
Sawa mwangu.
Sasa hizi bwana.
Kaka bwana. Tupo bwana.
Karibu shemu.
Naona mpo wapenda nao.
Bwana, si unajua tena kaka.
Na like ndo brother kinakufanya uchelewe kuja kwenye mihangaiko ongo.
Hamna shemu, leo ipo off.
Kweli eh?
Usijali, karibu.
Basi haina shida. Ila shemu, samahani mara moja. Nilikuwa na jambo la kuzungumza na ndugu yangu hapa.
Sawa shemu, usijali. Karibu.
Ah, usijali.
Mwangu, ngoja niwache nikandole chako.
Usichelewe sana mke wangu eh.
Sawa mwangu.
Nakupenda mke wangu.
Sawa. Aya, karibu.
Ndio kaka bwana.
Ah, fresh bwana.
Habari za huko ulikotoka huko?
Ah, Mungu anasaidia.
Vipi lakini shemu wangu jambo?
Ah, shemeji yako safi kabisa yupo. Na ndugu yangu nafurahia ndoa yako, na enjoy kabisa.
Kaka.
Natamani kweli brother.
Ndugu yangu. Si unajua tena leo siku ya mapumziko kwa leo na fly fly kidogo na shemeji yako.
Ah, natamani kweli maisha kama ya kwako.
Una maana gani kusema hivyo ndugu yangu? Hebu jaribu kuniweka wazi kidogo nijue. Kuna tatizo gani?
Ndugu yangu, siku zote unavyoniona unavyoambia mbona ndugu yangu uko sawa? Mbona upo katika hali hii? Ni kweli siko sawa kaka. Na kinachonichanganya kikubwa ni shemeji yako. Au maisha tunaoishi mimi na shemeji yako. Kikweli naishi katika mapenzi ya kambo. Sasa na kifaranga ambaye anakosa malezi ya mama. Kila siku nanyanyasika kwenye mapenzi ndugu yako. Yaani nipo kwenye mapenzi ya kambo ambayo sijui lini ambayo nitapata faraja ya mke wangu. Na nitapata upendo wa mke wangu. Kila siku nasema atabadilika kesho na mimi nitafurahi kama wenzangu. Lakini kila siku naona mambo yanakuzidi kwa makubwa. Na hata sijui suluhisho ni nini. Na mpaka leo naamua kuyasema ndugu yangu. Yaani sidhani kama kuna namna nyingine ambayo naweza kufanya, ila kikubwa ni shemeji yako. Kaka, ni wiki sasa mimi na mke wangu nyumbani. Mke wangu hataki kabisa kushiriki na mimi tendo la ndoa. Ingali mimi ni mume wake wa halali kabisa. Nimejaribu kutumia kila namna ya kumshawishi, kwa kumbembeleza, kwa kumtisha, kwa nguvu, kwa kumsema, lakini wapi kaka. Na ndio sababu kubwa ya mimi kufanya kupoteza furaha yangu. Na hata unavyoniona, si hamna kitu chochote kinachonichanganya, sidaiwi, sijagombana na mtu, ila ni mapenzi na mke wangu. Na sijui hata tatizo na litalimalizaje kwa kweli brother.
Sasa ndugu yangu, sawa umenielezea hapa nimekuelewa. Je, ulishawahi kukaa na shemeji hata siku moja hivi mkaulizana nini tatizo?
Hilo tatizo. Sasa mimi ngoja nikushauri kitu kimoja. Mimi ushauri wangu ni kwamba kaa chini na shemeji, muulize nini tatizo, huenda atakwambia, na natumaini atakapokuambia itakuwa ni rahisi namna ya kutatua. Au unasemaje ndugu yangu?
Hapo umeshauri jambo la maana ndugu yangu.
Ndio.
Mimi naomba nisichelewe nikafanye hilo kwa sasa.
Sasa kaka, mbona mapema kaka? Unajua nimemwambia shemeji yako kuandae, subiri basi tupate pate kidogo.
Wewe hayo achana. Asante, asante, asante sana.
Kaka.
Asante sana ndugu yangu.
Haya bwana, lakini tafuta maneno mazuri ya kumwambia shemeji bwana.
Mke wangu.
Abe,
Kwanza samahani sana kwa maisha ambayo tunaishi mimi na wewe. Najua fahamu maisha haya hamna mtu ambaye anampendeza. Ila nimekaa leo nimefikiria sana. Inawezekana katika maisha ambayo tunaoishi basi kuna mwanzo wa tatizo, ndio maana mpaka tunaishi hivi. Najua nimekugombeza sana, nimekufokea sana, nimekwambia kauli mbaya nyingi sana kama mke wangu. Kwa sababu moja tu ndio maana nafanya haya, kwa ajili ya kukosa mtendo wa ndoa mimi na wewe, ingali wewe ni mke wangu. Lakini haya yote nayafanya sio kwamba sikupendi mke wangu. Mimi nakupenda sana, ndio maana nimekuoa nikakuweka ndani ili nikutumie kwa halali kama mke wangu. Lakini mimi naomba nijue kitu kimoja kutoka kwako mke wangu. Najua kila jambo lenye changamoto basi lina mwanzo. Inawezekana mimi nikawa nimekosea, au inawezekana labda wewe una tatizo la kiafya. Basi mke wangu, mimi naomba leo niambie, ili kama kuna tatizo mimi nimekosea, basi nikuombe msamaha mke wangu, ili tuishi kama zamani. Na kama unaumwa, basi tutafute tatuzi la kutatua ili tatizo katika jambo katika mwili wako, ili uwe sawa, ili tuweze kufurahia ndoa yetu mke wangu.
mume wangu, kwa kweli mimi hata sielewi, kwa sababu huwa najikuta tu sijisikii kufanya hivyo.
Sasa ujisikie nini? Sasa ujisikie nini?
Mume wangu mimi sielewi, yaani nakuta tu hiyo hali inanitokea, yaani sielewi kabisa.
Kwa hiyo unasema ujisikii. Kwa hiyo unafurahia maisha ambayo mimi na wewe tunaishi. Unaridhika nayo maisha ambayo mimi na wewe tunaishi? Mpaka wakati gani? Tambua mke wangu, kila jambo lina mwanzo na mwisho. Ila mwisho wake unaweza ukawa heri au shari pia. Mwisho wa heri maana yake kutafuta tatizo ili tuitatue tuweze kuishi kwa amani kama mke wangu kwenye ndoa yetu. Na mwisho wa shari maana yake mwisho wa siku nitashindwa kuvumilia, wewe utaenda kwenu na mimi utaniacha na maisha yangu. Kwa sababu wewe ndio unajua tatizo ni nini. Mimi nakwambia wewe katika hali ya usalama kama mke wangu ili tumalize tatizo, lakini unasema ujisikii. Ujisikii vipi wakati mimi najisikia?
Anita mke wangu, hivi hali itaisha lini? Ni siku ya tatu mpaka leo hii hutaki kushiriki tendo la ndoa na mimi. Na mbona tunaishi kama kaka na dada humu ndani?
Mume wangu, naomba tulale basi.
Sijisikii kulala.
Mume wangu, naomba tulale basi.
Nimesema sijisikii kulala. Sawa? Anita mke wangu. Anita.
Bwana lala.
Anita mke wangu. Naomba nisaidie mume wako, nimetingwa. Kweli mke wangu, nionee huruma, ni namna wewe. Nionee huruma mke wangu.
Mtepa niache.
Hapana mke wangu, kweli naomba nisaidie mimi mara moja tu. Kweli.
Bwana niache. Lala bwana. Ah.
Sasa mke wangu, maana inabidi hata nitumie nguvu sasa. Maana kila siku mimi nakubembeleza na kubembeleza tu. Na hapa sasa mimi ndo nitakuwa mwanaume wa kwanza kumbaka mke wangu.
Bwana, bwana niache.
Tulia. Wewe kila nakubembeleza kila siku na
Bwana niache.
tulia kwanza. Maana kila siku nimechoka kukubembeleza. Kila siku nikubembeleze tu swala hili hili kila siku.
Mtepa niache.
Sio nikuache. Na leo mimi ndo nitakuwa mwanaume wa kwanza kumbaka mke wangu. Tulia hapa. Hebu niambie nikuache.
Bwana Mtepa niache mimi.
Sielewi somo. Mambo gani haya? Kila siku naongea hili hili, kila siku hili hili. Kwani na wenzangu ndo naishi hivi kwenye majumba yao huko? Unakela ujue? Ujue unakela wewe mwanamke. Yaani hujui tu unakela. Yaani kila siku nikubembeleze tu, nikubembeleze tu. Kila siku swala hilo hilo moja. Kwani na wenzangu nao wanaishi hivi kwenye majumba yao huko? Unakela bwana, yaani unakela. Yaani najuta hata kuwa na mwanamke yani. Yaani bwana hata ningelikuwa peke yangu tu.
Vipi mume wangu?
Vipi? Vipi nini yani? Yaani unafikiri mimi nayaona kwa mtaani yananifurahisha? Na unajua kama sasa hivi mke wake leo ana mimba?
Hapana, sijui.
Unatakiwa uwe na akili timamu. Siku zote shamba linalostawi na linalozaa lile ambalo linalopandwa na linatoa mbolea. Kama alichofanya Bwana Lori. Sasa angalia iko unachokipata katika ndoa yetu. Ujue nini ambacho tutachovuna baadaye. Mimi mwenyewe natamani kuitwa baba. Take na ndoa yako.
Mume wangu, mbona upo hivyo? Mume wangu bwana, usinune hivyo naye.
Mimi bado sitaki ujue. Sasa mume wangu afu kwenye mume wangu baadaye unanisikia nini? Unanivalia jinsi mimi sitaki.
Bwana bwana, mimi nimekumisi.
Hmm?
Nimekumisi.
Eh?
Twende basi. Twende.
Unasema kweli au unanitania?
Bwana, niko serious.
Bwana.
Twende.
Kweli au unanitania?
Bwana, niko serious. Niko serious.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate.
Tadei, mimi naona sijisikii kufanya hivyo.
Eh? Hivi mwanamke una nini wewe? Yaani unanichukuliaje yani? Wewe pale nje unataka kuniambia nini sasa hivi pale? Au uko unanichola tu? Au furaha yako kila mimi napoteza furaha. Au furaha yako kila mimi napata maumivu kwa ajili yako. Kwako ndo starehe. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie, mimi tabia nimeichoka. Tena ni asi na naumia. Japo mke wangu, lakini kuna siku, kuna muda, tena ni siku chache na muda mdogo sana, nitakufanyia kitu hutoamini katika maisha yako.
Eti napenda kapenda mwingine, ila siku mimi maumivu ya mapenzi, ila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine,
Usiniangalie ndio kujaga mkofi. Mbwa. Wewe ndio unataka kuniambia nini sasa hivi pale? Au uko unanichola tu?
Tema niache.
Sio nikuache na leo mimi ndo nitakuwa mwanaume wa kwanza kumbaka mke wangu.
ila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine, ananipa mtoto wala si damu yangu,
Nitakufanyia kitu hutoamini katika maisha yako. Usiniangalie ndio kujaga mkofi.
Mambo gani haya?
imekuwa changamoto ya Rabbi ndoa yangu, ananipa mtoto wala si damu yangu,
Kila siku naongea hili hili, kila siku hili hili. Ah, kwani na wenzangu nao ndo naishi hivi kwenye majumba yao huko au? Ah.
Hivi mwanamke una nini
Visa vyake nivumilie, nyumbani anikimbie, nibaki mwenyewe naumia.
Baba,
Naam mwanangu.
kwa kweli mimi nimekaa na hili tatizo ambalo ninalo, lakini nimeona maji ya shingo yameshanipata.
Sasa
Nimejaribu kuvumilia, nimeshindwa, yani nimeshindwa kabisa yani. Kwa sababu hili tatizo lilisababisha mume wangu wa kwanza akaniacha. Naona tatizo hili tena linakuja kwa huyu mume wangu mwingine, na naona kabisa nitaachwa tena kwa sababu ya hili tatizo.
ndio.
Baba, mimi naomba tu utanisamehe kwa nitakachokiongea.
Bila shaka mwanangu, ongea tu, mimi nitakusikiliza mama. Ongea tu.
Baba, ni kwamba kwa kweli mimi mume wangu mimi nampenda. Nampenda sana tu. Lakini kinachokuja kunishangaza nikiwa nataka kushiriki naye tendo la ndoa huwa yani nashindwa kabisa yani. Nakuwa sina hisia naye kabisa yani. Yani nashindwa kabisa yani kufanya hivyo. Hata mume wangu wa kwanza ilikuwa ni hivyo hivyo, nilishindwa kukuambia. Yamkini hata angekuwepo mama ningemwambia, lakini ndio hivyo. Leo mimi naomba tu nisamee, nimeamua tu kuongea kwa sababu naona nitaachika na huku baba.
Kijana wangu, hilo ni tatizo kubwa. Tena tatizo. Sasa labda mimi nikwambie jambo moja.
Ndio.
Wewe nenda nyumbani, halafu mimi nitakuja huko kwenu.
Sawa.
Tutakuja kujua tunafanyaje juu ya tatizo lako.
Sawa.
Lakini kwa sasa hivi hapa siwezi kukupa majibu ya haraka haraka.
Sawa.
Wewe nenda, mimi nitakuja, tutakuja kujua tatizo lako tunalifanya fanyaje mpaka ili liwe sawa.
Sawa baba.
Nyumbani hapa kwa wanangu hapa sio pazuri. Huu mji mbaya, tena umekaa vibaya. Na najuta yote hayo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mvivu wa kutembelea vijana wangu. Hili jambo ningelijua mapema sana kabla ya siku zote. Lakini haina shida, kwa uwezo wa Mungu nitajitahidi kadri ya uwezo wangu basi ili pawe safi hapa nyumbani pa vijana wangu. Vijana wangu wanateseka sana.
Baba.
Naam mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba, wazima.
Njema kabisa, karibu.
Baba nimemkuta?
Hapana, ametoka mara moja.
Ametoka. Basi sawa. Akisharudi mimi nahitaji niongee naye. Yaani niongee na nyinyi wote, wewe kati ya wewe na baba.
Sawa.
Asante.
Haya.
Ili jambo inawezekana na mimi nilishiriki, lakini si kama nimeshiriki kwa ubaya. Umeona, kwa sababu vijana wangu tangu mmeoana mimi sijawahi kukanyaga hapa kwenye mji wenu, ndio kwanza mara yangu ya kwanza. Na nilivyofika hapa nimekuta hapa kwenye mji wenu pana tatizo. Kwenye mji wenu hapa pana tatizo, na tatizo hilo ndio linapelekea kukosana kati ya wewe na mkeo. Lakini naahidi kitu kimoja. Juu ya tatizo hilo mimi nitalifanyia kazi ili vijana wangu mpate kuishi vizuri. Au baba, nikuulize swali, baada ya kumoa huyu bibie hapo mwanzo haya mambo yalikuwa yanapatikana?
Mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri kabisa na mke wangu. Nilizidi kumpenda mke wangu na nampenda mpaka sasa. Umeona? Ila nashangaa tu hapa katika wiki hizi mbili mke wangu kabadilika ghafla na wala sijajua tatizo ni nini.
Basi kijana wangu, msiwe na hofu, kuweni wapole, mimi nitalifanyia kazi, na huyu aliyefanya hivyo vitu atanitambua mimi ndio nani, mimi ndio Kiakala. Muona bwana, kwa mizimu ya wazee wangu walioniachia, basi nina uhakika hili jambo mimi nitalifanyia vizuri, na huyu aliyefanya hili tendo atajulikana. Ishini kwa amani vijana wangu, kuweni wapole. Kesho asubuhi Mwenyezi Mungu akiniamsha salama, nitakuja hapa kuja kuangalia hivi vitu vilivyokuwepo humu ndani au ubaya uliotengenezwa hapa ndani. Umeona huu mzigo wa vijana wangu? Hiki ndicho kitu kilichokuwa kinawasumbua ndani ya nyumba yenu, kati yako na mkeo. Ndicho kilichokuwa kinafanya kwamba msiwe na maelewano mazuri, mambo yenu yasiwe mazuri kwa sababu ya mzigo huu. Mmenielewa vizuri? Hiki ndicho kinachosababisha matatizo kati ya wewe bwana mkubwa na mkeo. Huu ndio mzigo ambao unaleta matatizo ndani mwenu, mnashindwa kuelewana, mnashindwa kufanya mipango yenu vizuri kwa sababu ya mzigo huu. Na ndio maana niliwaahidi jana nasema kwamba hapa nyumbani kwenu sio pazuri. Ubaya wake ndio huu. Mmeuona?
Ndio.
Sasa huu mzigo mimi nitaondoka nao. Nitakwenda kujua mimi jinsi gani nakwenda kufanya mzigo huu. Mithali kwamba ushafika mikononi mwangu basi hakuna kitakachoharibika. Sawa kijana wangu? Asante. Mwanangu, habari za nyumbani?
Abe. Njema kabisa.
Habari za tangu siku ile?
Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Ndio, mnaendelea vizuri.
Ndio.
Sawa sawa, na mimi nashukuru vijana wangu kwa kuendelea vizuri. Mimi nimekuita hapa mwanangu, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Ndio.
Na jambo lenyewe liko hivi. Yale matatizo ambayo yalikuwa yanawapata yote, shangazi yako ndiyo anayesababisha matatizo yale. Hata ule mzigo ambao nimekuja kuchukua ile siku pale nyumbani kwenu, shangazi yako ndo mwenye mzigo ule. Na sababu ya kuwa hivi, mimi na shangazi yako huko nyuma tulikotoka tulikuwa tuelewani. Tulikuwa na ugomvi mkubwa mkubwa mkubwa, tulikuwa tukigombea shamba lile la bondeni kule. Na hata mbili yako ya kwanza ile, yeye ndio aliyesababisha shangazi yako. Mpaka hii mbili ya pili na mgogoro mgogoro, tatizo lenu ndio hilo. Shangazi yako ndiye aliyefanya mambo hayo yote mpaka kufikia hivi.
Sasa jamani, ugomvi wenu nyinyi ananiletea mimi. Shangazi mimi basi tu alikuwa ananichukia.
Pole sana mwanangu.
Kwa kweli nimeteseka sana.
Na sio wewe, hata mimi nilikuwa najisikia aibu, sura yangu pa kuiweka nilikuwa sina kijana wangu. Kuona malalamiko kila siku nyumbani kwangu yanazidi, najiona aibu.
Ina maana shangazi mimi ndo alikuwa ananichukia hivyo.
Yaani
Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Ananipa mtoto wala si damu yangu, imekuwa changamoto ya Rabbi ndoa yangu. Ananipa mtoto wala si damu yangu, Imekuwa changamoto ya Rabbi ndoa yangu. Visa vyake nivumilie, nyumbani anikimbie, nibaki mwenyewe.